Na mtazamaji, karibu kwa taarifa kamili za KTN Leo Wikendi, na vile vile nachukua fursa hii kwa niaba ya usimamizi wa KTN pamoja na Standard Group, popote ulipo basi kuwa makini wakati unaposherehekea sikukuu hizi za Krismasi na hata mwaka mpya. Sikukuu ya Krismasi iliadhimishwa ulimwenguni kote na hapa nchini Kenya Wakenya wengine hawakuachwa nyuma, kwani kwao ilikuwa usiku wenye bashasha kwa wengine, kwa wengi na matatizo kwa wengine. Kando na wale ambao walipata fursa kuhudhuria misa kanisani, ajali kadhaa, mtazamaji, zilishuhudiwa katika mji wa Nairobi, na pia kulikuwa na watoto ambao walizaliwa usiku huo katika hospitali mbalimbali nchini. Mwanahabari Hussein Mohamed alituandalia taarifa ifuatayo.
Katika barabara ya Mombasa, ajali hii inadhihirisha matukio yaliyojiri usiku wa kuamkia leo. Ni ajali ambayo wahusika walionekana kulewa chakari.
Mimi nimekushika. Usinishike. Usinishike. Nini? We are drunk. Those guys are sober.
Maafisa wa polisi wa trafiki walioshika doria waliangalia kwa kina magari yote, ima ya umma na hata kibinafsi, na kwa wale waliopatikana kuhusika na mvinyo walikamatwa.
Wameniambia nikae hapa, mimi nitakaa tu hapa penye wameniambia nikae. Wenye hii gari wameniambia nikae hapa, mimi nitakaa tu hapa hapa.
Kando na hao, kuna wale ambao walikuwa wanashughulika na kutafuta riziki usiku huo. Wanasema mauzo ya nguo yalikuwa na faida usiku huu.
Tunafanya kazi mpaka late, juu pia security ni mzuri, tuko na kambi ya chief hapa kando. Tunafanya kazi mpaka saini saa 8.
Katika hospitali ya kina mama kaunti ya Uasin Gishu mjini Eldoret, usiku wa kuamkia sikukuu ya Krismasi, akina mama 22 walijifungua watoto. Furaha waliokuwa nayo wanasema haiwezi mithilishwa na lolote.
This is a gift on a Christmas day, and every Christmas day, every person is supposed to have a gift, and this is a gift. I dedicate this gift to my husband.
At midnight, we were lucky to have two mothers who delivered exactly at 12, and the rest, they are like 15 in numbers who delivered after.
Katika kanisa la Basilika, waumini walionekana kuimba nyimbo za kumsifu Mungu, ikiwa ndio upeo wa sherehe hizi za Krismasi.
Nakwambia Merry Christmas, kumbe ndani nimejaa chuki, ndani nimejaa ufisadi. Sasa wewe unakuwa tu msarakasi.
Wito uliotawala ni ya amani kati ya Wakenya ili kuweza kubadili siku zijazo katika taifa la Kenya.
I want to thank God for our nation and for our church, and particularly in the last few months where people are working together to maintain peace. I want to thank the Muslims and Christians who are in the bus to Mandera and worked together as brothers and sisters.
Hussein Mohamed, KTN Leo, Nairobi.
Mtazamaji, kando na hayo, Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto wamewatakia Wakenya Krismasi njema na mwaka mpya wenye fanaka wa 2016. Akizungumza huko Mombasa katika misa ya Krismasi katika kanisa Katoliki la Holy Ghost, Rais Kenyatta amewataka Wakenya kutangamana kwa utulivu. Naye naibu wa Rais William Ruto akiwa nyumbani kwake huko Sugoi katika kaunti ya Uasin Gishu alipata fursa na kukutana na Wakenya ambao aliwarai wamkumbuke Mwenyezi Mungu kwa yote ambayo ameyafanya.
Sisi zote tusaidie yule ambaye tunaweza kusaidia kwa njia ile ambayo tunaweza kusaidia. Ndio hii spirit ya Krismasi tuweze kuieneza kulingana na mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo, kwa hayo machache yangu ni kusema I wish you all a very Merry Christmas, a prosperous 2016, and God's blessings and peace be upon all of us. Asanteni sana na Mungu awabariki. Thank you very much. Asante.
Nawatakia ninyi nyote na Wakenya wengine Krismasi yenye fanaka, Krismasi yenye baraka ya Mwenyezi Mungu. Zote tujikumbushe Yale Mungu ametuwezesha tufanye katika mwaka huu, na tuombe yale mambo tumepanga mwaka ujao, atusaidie Mwenyezi Mungu kuyatimiza.
Mtazamaji, wengi huitafsiri Krismasi na sherehe zinazoendelea kivyao, na ijapo wengi wanafahamu kuwa unaposhirikiana na wengine wasiokuwa na uwezo wa kuandaa sherehe hizo ni vyema zaidi, hao hao wengi hushindwa kutekeleza nia hiyo nzuri. Mwanahabari Lofty Matambo alipata fursa na kukutana na binti Grace Nyawera wa umri wa miaka 30 ambaye ni mkazi wa mtaa wa Githurai hapa Nairobi, wakati akijiandaa kuisherehekea Krismasi yake kwa kuwajali watu ambao hawakubahatika. Kwake alapo mwenziwe yeye hushiba pia. Tazama taarifa hiyo.
Huna budi kutembea na mtu guu kwa guu ili umfahamu ndani nje. Sikukuu ya kuzaliwa kwake Yesu Kristo itaanza namna hii kwake Grace Nyawira. Anajitambulisha kutafuta mkate wake wa kila siku kwa kufua na kunadhifisha majumba ya watu, yeye na kikundi cha Hope Ladies. Kisha tembee nyumba hadi nyumba kufanya kibarua kimpacho ruzuku kabla hajajiingiza kwenye sherehe zozote zile. Lakini katika haya yote, Grace, mzazi wa pekee wa mtoto mmoja mwenye umri wa miaka 7, anajishughulisha na mikakati ya kupata fedha chache za kuandalia mlo watoto wa mitaani na wale wa familia ambazo zinahisi tu harufu ya Krismasi kwa umbali.
Na nikiona nguvu yangu imetumika, huyo mtoto akakula, huyo mtoto akafurahi, that's my Christmas.
Wafahamuvyo Wakenya wengi ni kwamba mtu hutoa kilichosalia katika utajiri wake, lakini jadi yake Grace itakuwa chahoi.
Mimi sikusoma, nilifika class 5 kwa sababu nilifukuzwa kwa sababu ya uniform, na kuna watu walikuwa na uwezo wangenisaidia, lakini mimi walinitafutia kazi ya nyumba.
Ijapo uchechefu wa hela udhahiri kwake Grace, kinywa cha Grace ni kama asali na huwakusanya kina mama hawa kwa nguvu za ushawishi bila gharama yoyote. Wasamaria wema pia hawachelei kumpiga jeki.
Nimekuwa nikilala kwa wenyewe kwa sababu nilikuwa nimefungiwa nyumba, kwa sababu nilikuwa nimeacha ile kazi huwa inanipatia riziki, niende kwanza nikatafutia watoto, na watu walinichangia Githurai wakanipatia chakula.
Bali na kuandalia watoto Krismasi kila mwaka yapata miaka 4 sasa, Grace amewakusanya watoto wapatao 50 wa mitaani. Baadhi yao akawarejesha shuleni na kuwatafutia mahitaji yao kama sare na chakula hapa Githurai. Yote haya kutoka kwa kazi yake ya kuwafulia watu nguo anayoithamini ajabu.
Naweza watengeneze rehabilitation ndio to change their lives.
Grace alipigwa darubini kali na vyombo vya habari alipoifadhili shule ya Doldo huko Pokot Magharibi kwa madawati. Wengi wakadhania kuwa alikuwa ni bwenyenye fulani jijini, kumbe wapi, ni Mkenya tu mwenye moyo uso uchoyo. Raha iliyoje kuyaona makinda kama haya yakifurahi na kutabasamu sawia na wewe na mimi na wengineo wanaokula na kusaza majumbani mwao.
Tumesherehekea Krismasi njema.
Sikukuu imenipeleka vizuri, maana tumesherehekea na watoto wenzangu.
I feel good no matter the challenges zile zilikuwa zimenishika, hii Christmas imetimia.
Lakini yote hayo yanahitaji moyo na nafsi safi ijuayo kutafsiri umuhimu na maana ya Krismasi. Krismasi ni wakati wa kushiriki na wengine. Krismasi ni wakati wa kushiriki na wengine. Huo umekuwa msemo na wimbo miaka nenda miaka rudi, lakini ni wachache wawezao kuchukua msemo huo na kufanya kuwa vitendo. Lakini kwake Grace, katika udogo alionao sawia na kijiglasi hichi, ndivyo anavyoshiriki na wengine. Chambilecho ada ya mja hunena, lakini muungwana ni kitendo. Lofty Matambo, KTN Leo, Githurai, Nairobi.
Naam, ndio hisani hizo zinazoandamana na sikukuu ya Krismasi. Ni sikukuu ya Krismasi na huenda kitoweo cha kuku ambaye unayemtayarisha ama unayemla hivi sasa kutokana na juhudi la kundi la vijana, na kuna kundi la vijana kutoka sehemu ya Kabati, kaunti ya Murang'a, ambao wamebadilika kutoka walevi ama zamani walikuwa ni walevi wa kupindukia na sasa wanaendeleza kilimo hasa cha ufugaji wa kuku na nguruwe. Mwanahabari Jeff Kirui na taarifa hiyo.
Ni kundi la vijana wakiandaa karamu yao, sio tu kusherehekea Krismasi bali pia ufanisi wao baada ya kuibuka washindi dhidi ya minyororo ya kushiriki pombe.
Na pombe tuliacha, acha acha, na pombe tuliacha, sasa ni kulima, ni kulima, ni kulima.
Kundi hili lina vijana 11 na waliletwa pamoja na lengo moja kuu, kujikimu kimaisha baada ya kampeni dhidi ya pombe haramu uliozinduliwa na Rais Uhuru Kenyatta kuathiri biashara zao. John Mburu ni mmoja wao.
Mimi nilikuwa nauza pombe mahali kunaitwa Mwiki na Kayole. Na wakati nilikuwa nikisonga huko hiyo vijiji, kwa hiyo vijiji mimi nilikuwa ni mtu mlegevu, nilikuwa mimi nimeona maisha yangu ni kama imefika mwisho juu mimi sikuwa nikiona jambo lingine la maana kuliko hiyo.
John hayuko pekee. Francis Ng'ang'a alikuwa mgema wa pombe hiyo kabla ya kujiunga na kundi hili.
Kila siku unaona unafanyia mwenye unafanyia hiyo biashara, yeye ndio unafaidi, anafaidika sababu hata ukiuza hata kama ni mitungi tatu, wewe unapelekea yeye shilingi 6,000, anakupea so 5. Sasa so 5 pengine wewe ni mlevi, kutokea huko kwa barabara unakutana na makarau, unashikwa, hauna pesa. Zile 500 wanabeba, wewe unabaki bila. Hata cha kukula jioni hauna.
Lakini sasa hali imegeuka. Vijana hao walipewa sehemu ya ardhi na mfadhili Simon Ng'ang'a na wakajitosa kwenye ufugaji wa kuku na nguruwe.
Tangu tukuja hapa tumeuza mayai 2,500 na kuku tumepata faida ya 300,000, na kutoka hapo tumeanza kufikiria mambo ya kuuliza vitu zingine. Tumeanza kununua nguruwe ndio angalau tupate mazao ingine, tuongezee nguruwe, hata kama ni ng'ombe tutaongezea, sababu bado hii kazi ya hiyo pesa tunaona bado inabaki.
Sasa hizi kuku kuna vile tunaokotaga hiyo mayai kila siku, hatukosagi mayai kama tule 6 hivi za mayai.
Kufikia sasa wana zaidi ya kuku 1,000, wengi ambao tayari wameagizwa na wateja msimu huu wa sherehe, kando na nguruwe 10. Baadhi yao hata wameanza kuazimia kuanza familia zao.
Hali nimefikia, nimeanza kuwa na maono ya kuwa na familia yangu na ninaona mahali nimefika sasa hata
Na wasemao husema kuwa mui huwa mwema, na wito wa vijana hawa ni moja kwa wale wanaoshiriki ulevi.
Wanisikize, waachane na pombe. Pombe hakuna mahali itawapeleka, sababu wakiendelea na pombe bado wataenda na watapoteza maisha yao.
Simon Ng'ang'a aliyewapa kipande cha ardhi anatoa wito kwa idara husika kuendeleza vita dhidi ya pombe haramu humu nchini.
Vijana wengi tulikuwa nao hawaoni hapa, wamerudi kwa pombe haramu, na ni kwa sababu pombe haramu imeanza kupatikana. Ningeomba serikali iwekee uzito na iwe na ile kitu ningesema kwa Kiingereza consistency.
Mvuke wa sima na kitoweo chao unapoelekea angani ni ishara kuwa jitihada zao zimezaa matunda na wako radhi kula matunda hayo ya jasho lao. Jeff Kirui, KTN Leo.
Naam, tutoke kaunti ya Murang'a tuelekee kaunti ya Mombasa. Ama licha ya Kenya kuwa na bahari yenye urefu wa takriban kilomita 700 yenye uwezo wa kuzalisha samaki, Kenya inaagiza samaki kutoka Uchina kuuzwa katika soko la humu nchini. Ni kauli iliyotolewa na waziri anayehusika na masuala ya uvuvi na kilimo katika kaunti ya Mombasa, Anthony Jaramba, ambaye anasisitiza uhaba wa vifaa umepelekea wavuvi wengi kukata tamaa na shughuli za uvuvi ukanda wa pwani. Nilipata fursa ya kuzuru mojawapo ya bandari kuu ya samaki ambayo inayotumiwa katika kaunti ya Mombasa na kukuandalia taarifa inayoangazia changamoto katika sekta ya uvuvi katika ukanda wa pwani. Kenya ina rasilimali ya aina yake ambayo inajivunia ya bahari. Bahari ambayo ina uwezo wa kuwa uti wa mgongo wa uchumi wa taifa iwapo serikali itatilia maanani sekta ya uvuvi ukanda wa pwani na hata katika sehemu za maziwa na mito. Lakini licha ya kuwa na bahari, mito na hata maziwa, la kushangaza ni kuwa Kenya inaagiza samaki kutoka nje ya nchi kwenye soko lake.
Ndiyo, ni jambo la kusikitisha kwamba tuna import fish kutoka nje. Sisi kwa sababu hatuna vifaa vya kutosha kwenda kuchukua samaki wetu kwa hii bahari yetu, wale wa China wanaleta samaki wao kwa sababu wao wanashika samaki na kwa vifaa vya kutosha.
Ni kutokana na kauli hii tulitaka kufahamu baadhi ya matatizo yanayoizonga sekta ya uvuvi katika ukanda wa pwani ya Kenya.
Idadi kuu ya wavuvi wakikosa mbinu za kisasa za kuwasaidia kuongeza pato la samaki ambao hupatikana Bahari Kuu. Mfano mzuri ni hifadhi hii ya jokofu wanalotumia kwenye dau hilo wakiwa katika maji makuu wakiendeleza uvuvi. Ziara yetu kwenye soko kuu la samaki kitovuni mwa kaunti ya Mombasa ilishuhudia taswira ya kusikitisha, wavuvi wakituonyesha namna soko lilivyotelekezwa na idara husika na kuachwa kwa vyama vya wavuvi. Hapa wavuvi hutumia vifaa vya zamani kuvulia samaki na kupata samaki wachache sana katika bahari kuu. Pia wanatumia mbinu za zamani za kupara samaki wakitumia mikono, mbinu ambayo imepitwa na wakati.
Hizi mashine unazoziona zilifanya kazi kwa muda 3 months peke yake ya kutoa asa. Baada ya miezi mitatu ikafa. Hizo cold mmoja nao ikafa hivyo hivyo.
Baadhi ya vikundi vya wavuvi sehemu ya pwani wamepaza vilio vyao, lakini hawajapata kusikizwa.
Tunavua tuna, tunavua shark, tunavua sailfish, tunavua marlin, tunavua dorados. Hawa wote ni samaki wakubwa na tunakuwa na ready market up. But what if tungepata sisi hiyo chance ya ku-export? And we've written proposals, tushawafata viongozi wetu.
Wavuvi hao pia hukosa nafasi za kupata mikopo inayotolewa na taasisi za kifedha kama ile inayowafaidi wakulima.
Rais Uhuru Kenyatta alitoa wakati wa show ya Nairobi, akasema kwamba watapatia Nzoia Sugar, Chemelil na Mumias Sugar pesa ya kuwasaidia kufufua ile sekta ya miwa, viwanda vya miwa. Na sisi tunasema hivi, kama wapwani hapa, tuomba tupatie tu 1 billion worth of boats. Hata si lazima tupatie taslimu, autengenezee boats ambazo ni worth 1 billion. Na sisi hatuombi kwamba atupatie bure, atupatie on a revolving fund.
Kulingana na wasimamizi katika sekta hii, ukanda wa pwani ni sekta ambayo inaweza kujitegemea iwapo serikali zingeshikana na kuinua maslahi ya mvuvi. Tatizo kuu ambalo lilonalo hivi sasa ni majokofu ambayo yameharibika, hayafanyi kazi, kumaanisha kwamba wavuvi wanavyotoka na mzigo wao ambao wameweza kuvua samaki kwa siku, wanakosa mahali pa kuhifadhi samaki hao. Wito wao hivi sasa ni kwa asasi husika kuwasaidia na namna ambavyo wanaweza kufufua tena soko hili na kuwa imara zaidi na kuwasaidia wavuvi ambao wana kipato cha chini. Ali Manzu, KTN Leo, sehemu ya Forodhani, kaunti ya Mombasa. Jamii ya Abanyala katika kaunti ya Busia iliandaa sherehe zake za kila mwaka zilizowavutia mamia ya wageni kutoka mbali na hata karibu ya sehemu hiyo. Ni sherehe ambazo zilijumuisha mashindano ya maboti, ulaji, mieleka pamoja na burudani mbalimbali ambazo zilichukuliwa kama sherehe za Krismasi, huku wawekezaji katika sekta tofauti wakipewa fursa ya kuwekeza katika sherehe hizo miaka ijayo. Mwanahabari Lofty Matambo anaarifu kwa kina.
Kumekucha Budalangi. Ziwa Victoria limeanza kupambwa na mashua sampuli sampuli tayari kwa mashindano ya maboti. Sherehe kubwa za tamaduni ya Wabanyala sasa zimebadilishwa jina na kuwa The Isambo Beach Carnival.
Kila mwaka tutasherekea utamaduni wetu, lakini muhimu zaidi tutafungua eneo letu kama eneo la utalii.
Timu kadhaa tajika za wake kwa waume zitatoana kijasho hapa. Kuku, Asheng, Adoli na Meya, Pope Francis, Machinery, Obwabo, Songa Mbele, Jaber pamoja na Muruka Safaricom wanachapa makasia kwa mpigo.
Tafadhali tumewakaribisha wageni wengi ambao tumewakaribisha.
Mwenye nguvu kupishwa. Timu ya Machinery inaonekana kuibuka kidedea, lakini ile ya Carnival nayo inajitanua kiwango chake. Michezo mbalimbali ikiendelea, wanenguaji nao wanaendelea kudhihirisha umahiri wao. Sherehe hizi zimewavutia wengi kutoka eneo la magharibi mwa Kenya, bonde la Ufa, pamoja na washikadau katika sekta za benki na utalii. Hata hivyo, waandalizi walizilalamikia changamoto kama ukosefu wa miundo misingi, hoteli angalau za kiwango cha wastani, pamoja na kiwanja cha ndege kinachovifikia viwango vya kimataifa ili kuwavutia watalii pamoja na wageni kutoka maeneo ya mbali.
Kwa muda mrefu sana Budalangi imejulikana kama mahali pa mafuriko, Mahali pa tabu. Leo tunatangaza mafuriko na tabu tumezika katika kaburi la sahau. Makofi.
Viongozi kutoka eneo la Busia wanaahidi kwamba watafanya kila wawezalo kuona kuwa sherehe hizi zimepata umaarufu mkubwa sawia na zile za Caribbean. Vimbwanga na vioja vya jamii ya Wabanyala vina utajiri wake, miereka ufukweni ikiwavutia wengi, huku mashindano mengine kama kula na burudani mbalimbali zilizotia fora usiku kucha zikiashiria sikukuu ya Krismasi kiaina yake hapa Busia. Lofty Matambo, KTN Leo.
Equal Africa cares for vulnerable children, the elderly, those with disabilities, and those who are hidden or undergoing neglect. Help them to subscribe to vulnerable groups in for service, send their name to 21214, and follow the instruction that enable you to register and tell their story. To all people with vulnerabilities, help us help you. We care for each one of you.
Mama, why does the moon only come out at night?
So that it can sing you a sweet lullaby.
And stars?
They make sure nothing disturbs your sleep.
Then why do these mosquitoes come?
Then let's teach these mosquitoes a lesson, because Mama has Mortein Doom, which makes mosquitoes go away and not come back the whole night. So you get a peaceful night's sleep all night long.
Mortein Doom. A peaceful night is a Mortein Doom night.
You get three kinds of moms. The paranoid mom.
It's hot and it's dirty.
The cautious mom. And the Dettol mom. Only a Dettol mom knows that ordinary soaps aren't enough. She only trusts Dettol to protect her family from up to 100 illness-causing germs, which is why you can worry less and love more. Don't just be any mom, be a Dettol mom. Dettol, be 100% sure. In partnership with the Kenya Medical Association.
Yenyewe bodaboda imebadilisha maisha ya Wakenya wengi, na ajali kama hizi zinatuharibia sifa sisi watu wa bodaboda, na ni ajali ambazo tunaweza kuzizuia. Hey, nimepata boda karibu agonge watoto barabarani bwana.
Nimeshuhudia boda wengi wamepoteza maisha yao kwa barabara.
Unajua ule rafiki yangu anaitwa Peter amevunjika mguu, hata saa hii hawezi akaride boda.
Stop. Sisi tunawaomba please.
Hakikisha wewe na mteja wako mmevaa helmet.
Vaa reflector jacket ili madereva wa magari wakuone.
Usibebe zaidi ya mteja mmoja.
Usitumie simu wakati unaendesha bodaboda.
Tuwe waangalifu na tuzingatie sheria za barabara kamili.
A message from the National Transport and Safety Authority. Keep our roads safe.
Naam, karibu tena kwenye taarifa za michezo. Leo naarifiwa tuna taarifa moja peke yake, manake vyumba vya habari vimekauka, lakini huku wengi wakiendelea kujivinjari kwa mapochopocho ya siku kuu ya Krismasi, baadhi ya wanariadha wa hadhi ya juu hapa nchini Kenya wakiongozwa na mshindi wa mbio za Berlin Eliud Kipchoge, mshindi wa mbio za Boston mwaka 2012 Wesley Korir na aliyekuwa bingwa wa dunia katika mbio za masafa marefu Abel Kirui walijiunga na shirika la Shoe for Africa kwa kuwasaidia watoto ambao wanaugua na kuwapa zawadi kwenye hospitali ya Moi Teaching and Referral iliyoko katika sehemu ya Eldoret kule kaunti ya Uasin Gishu. Mabingwa hao walisema kwamba huu ulikuwa ni wakati wao kutangamana na mashabiki wao na kuwapa motisha maishani. Mabingwa hao walitembelea hospitali hiyo baada ya Eunice Jebichi kushinda shindano la Shoe for Africa ambalo liliandaliwa katika mji wa Iten.
Abel Kirui, we have Eliud Kipchoge, we have Jonathan Maiyo who are coming today To greet the runners, greet the little children, cheer them up. And we brought gifts from America. We brought gifts to the children, so they'll be a little bit cheered up, because nobody wants to be alone in a Christmas bed in hospital.
This is our family. These are our children. I am a father of two. I have a baby girl and a baby boy. So I am like, now I am in my family here.
We are here to celebrate Christmas and keep the young children hope. And as the member of athletics, is that we give them hope and tell them to actually stretch their bodies.
Na mtazamaji, basi kufikia hapa hatuna la ziada katika siku hii ya Krismasi, ambako kwa mara nyingine tena nachukua fursa hii kwa niaba ya usimamizi wa kampuni ya Standard Group na KTN kwa ujumla, tunawatakia watazamaji wetu wote hapa nchini Kenya na hata wa nje siku kuu njema ama msimu ambao utakuwa na furaha na utaleta mabadiliko katika jamii na hata familia mnazoishi. Kukumbusha tu ni kwamba kesho hakutakuwa na gazeti la The Standard, yani magazeti yote siku ya leo hakufanya kazi, kumaanisha hakukuwa na chochote cha kuandika. Hata hivyo, mwisho wa taarifa za KTN leo wikendi. Kesho ni siku, naomba tupatane tena papa hapa. Kwa heri, niite Manzu.